Na nikwambie nyangumi ni mzito, si tu kwa uzito, kwa maana ukubwa wake ni zaidi ya viwanja hivi. Kiwanja unakiona hiki sasa na karibia tembo 20, yaani nyangumi mmoja tembo 20.
Tembo 20.
Nyangumi hali mwanadamu, hana tabia ya kumla mwanadamu. Kwanza hana meno, anakuwa kama ana machujio kwenye mdomo wake. Naam, yeye hula samaki wadogo wadogo kwa ujumla wake, kwa wingi, lakini hali na nini samaki wengine. Akipata wale samaki katika tumbo lake kuna vyumba vinne. Chumba cha kwanza kinaitwa chumba cha maingilio na maulizio. Naam, reception.
Reception hiyo.
Naam, akiingia samaki pale anaulizwa kwamba huyu anafaa Naam, anaulizwa anafaa kuliwa au hafai kuliwa.
Tu. Anaulizwa kabisa samaki. Ndiyo.
Sasa kama yule samaki atakuwa ndio ana familia kwamba bado watoto wake wadogo, basi yule hafai kuliwa, arudi nyangumi mstaarabu, akarudi kwenye familia yake akahudumie.
Akahudumia familia yake.
Chumba cha tatu sasa kinaitwa mnogesho.
Kama biliani vile eh?
Na mnogesho kwamba kina hakiki, je, walikuwa sawa? Hiki kimeandaliwa kiko sawa? Kwa hiyo kinanogeshwa pale, vilikuwa mapungufu kinanogeshwa, alafu ndio kinaingia kwenye digestion, chumba cha mwisho. Digestion pale sasa ndio kunatokea nini? Mazingira kwamba aliwe. Ni chukua miezi 13, 6 mpaka miezi 13 ndio digestion na take period.
Du. I said.
Ananyonyesha na maziwa. Ukija ukifika Ngazija pale wanauza maziwa ya nyangumi. Wanauza maziwa mazuri sana, kwa chai mazuri, hayagandi mpaka wiki 3.
Na hayo kweli unakunywa na chai kama kawaida.